Mwisho, hatutatoka bila maelekezo. Wakati wana wa Israeli wanaandaliwa kutoka utumwani, miaka yao ya mateso, miaka yao ya maumivu ilipofika mahali Mungu amekusudia kuwatoa, Mungu aliandaa mtu kwa ajili ya safari yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hongera wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kuweza kuhudhuria semina, na leo ni siku yetu ya pili. Jana tumekuwa na subject ambayo ilizungumza sana kwa habari ya madhabahu na utoaji. Tulisema huwezi kutofautisha madhabahu, huwezi itenga na kuhani, huwezi kumtenga mchungaji na madhabahu. Huwezi kusema ninapenda madhabahu, nalipenda lile kanisa, lakini mchungaji simpendi. Utakuwa unapoteza muda. Huwezi kuitofautisha madhabahu na eneo la utoaji. Tulijiona kwamba kuna mifano mingi ambayo tuliona watumishi wa Mungu ambao Mungu aliwaachilia kwenye madhabahu. Biblia inasema kabla Mungu kuanza kusema nao, jambo la kwanza aliwapa nafasi ya kujenga madhabahu. Na katika kujenga madhabahu walimtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukajifunza kwa mtu mmoja anayeitwa Sulemani. Biblia inasema Sulemani ni mtoto wa Daudi. Daudi ni baba yake, alishindwa kujenga nyumba. Lakini ile nyumba ya Mungu Sulemani aliweza kuijenga. Biblia inasema alimtolea Mungu dhabihu mara tatu kwa mwaka, ndipo akamaliza ile nyumba. Tukaulizana, ni mara ngapi umevianzisha vitu na umeshindwa kuvifikisha kule vinapotakiwa vifike, umeshindwa kuvikamilisha? Tukagundua kuna nyakati tumeanzisha vitu tumeshindwa kuvitolea dhabihu, tumeshindwa kuvilinda, ndio maana havijawa na mwisho ulio mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Matendo sura ile ya 10 kwa habari ya Kornelio, ambapo malaika alimfuata Kornelio akashtuka, akauliza, kuna nini malaika? Kuna nini bwana wangu? Akajibiwa hivi, nimekuja nikupe taarifa, sadaka zako, dhabihu zako na maombi yako yamefika ofisini kwetu, kwenye ofisi ya mbinguni. Unanielewa? Sadaka zako na maombi yako yametufikia mbinguni. Anasema nimekuja kukupa taarifa. Lakini madhabahu hii ambayo inatunza sadaka kule mbinguni huwa inasubiri sadaka yako inapofikia wakati wa kuteketezwa, inapaswa iwe sadaka, iwe na maombi, iwe na uvumba. Uvumba ni maneno mazuri uliyoisemea sadaka. Unatamka nini baada ya kufanya? Unapotamka chochote kinyume na ile sadaka uliyotoa, kwamba ninaumia, yani tangu nimefanya hiki nimepita kwenye wakati mgumu. Unapoendelea kulalamika, Biblia inasema sadaka zako zinarudishwa duniani, zinamwagwa zote. Sadaka zako zinamwagwa duniani nyuma ya malalamiko, nyuma ya manunguniko, kwamba nimefanya sana, labda fulani hajafanya. Tukakubaliana kwamba 2022 twende na slogan hii ya kumwambia mwenzio, usisababishe sadaka zangu zimwagwe. Usisababishe sadaka zangu zimwagwe, kwa sababu sadaka zile zinamwagwa kwa manunguniko ya pande mbili. Manunguniko upande wa kwanza ni wewe mtoaji. Manunguniko upande wa pili ni wale wasiofanya, wale wasiosimama kwa lugha moja. Kama hamfanyi kwa pamoja, lazima tu mtaruhusu manunguniko, mtaruhusu malalamiko. Mnaporuhusu malalamiko, hambarikiwi, kwa sababu sadaka zinarudishwa. Umejiuliza sadaka zako mara ngapi?